Katika kitu kinachonifurahisha kwenye kampeni zangu tangu nimeanza mpaka sasa hivi ni uswahiba, upendo, mapenzi ya polisi wanaokuja kutusimamia tangu tunaanza mpaka sasa. Yaani ikifika mahala muda hujatosha, tukiambia tunaomba dakika 10 kidogo, asema Kinyogoli mwaga sera. Hawa watu wa maana sana. Na kwa utu wao huo nataka niwaambie kuna wajumbe wa shina wanaita watu kwa 5,000 5,000, wanamuitia yule mgombea wa CCM. Sasa hiyo watajijua wenyewe. Lakini kuna shida huwa wanaifanya, wanapeana vikaratasi vitatu vitatu siku ya kupiga kura, yaani waende wakapige kura nyingi nyingi. Mimi niwaambie polisi, sisi na mawakala wetu wa CUF uchaguzi wa mwaka huu tutakuwa katika kitengo maalum cha ulinzi shirikishi. Wale watu wanaokuja na karatasi tatu tatu kupiga kura, nyie hawawahusu wale, safari tuachieni wenyewe. Tushajiandaa tayari. Na sasa tumeweka mawakala wanaojitambua. Ukienda na karatasi tatu, tukikukuta hatukupeleki polisi wala polisi hasogei katika shughuli yetu. Ni sisi na wewe. Kwa kama umeandaliwa kupewa karatasi tatu, ogopa matapeli. Utaenda na meno yako, utarudi kibogoyo katika kituo cha kupigia kura. Hatutaki mchezo. Tumefanya kampeni kwa miezi miwili, alafu nusu tahira mmoja utuletee tabu na vikaratasi vyako vingi vingi. Ndugu zangu, mimi wakati naanza hizi kampeni tunapambana na mtu anaitwa Kakuru. Nilikuwa nadhani Kakuru ni mtu mzima, yani anajitambua sana, lakini kumbe kuna shida. Alivyoona hili gari, akili za kitoto zikamwambia pengine Kinyogoli anapendwa kwa ajili ya hili gari. Juzi na yeye akatengeneza la kwake, akaweka picha nyuma kule kama hivi mnavyoona la Kinyogoli. Akaenda kulilaza CCM, wale walinzi wa CCM ndio wa kwanza kulichana lile picha la nyuma. Asubuhi anaamka lote wamelikata, wanasema hatuna shida na wewe. Kwa swala la ubunge jimbo la Mbagala mimi nimemaliza. Nimekwenda katika mikutano ya hadhara, nimekwenda katika vyombo vya habari, nimefanya mobile campaign katika mitaa, nyumba kwa nyumba, Mbagala nzima, kuanzia wana CCM, wana CUF, wapinzani wote wanasema Kinyogoli unatufaa, una uwezo mkubwa wa kujenga hoja, we ndiye mtetezi wetu, we ndiye mkombozi wetu, we ndiye mwakilishi wetu. Subiri Oktoba 29, andaa safari ya kuelekea Dodoma. Na nasema nimekubali.